Teachkrest, tunaendelea bado Swahili series isimu. Nataka kuangalia wingi lugha. Wingi lugha ni hali ya kuweza kumudu lugha zaidi ya moja. Na kwa nini mtu anaweza kuwa na uwezo wa kutumia lugha zaidi ya moja? Labda kuna ndoa mseto na hivyo kupelekea kujua lugha ya mwenzio baada ya kuoana. Pia huweza kuwa ni elimu. Shughuli za elimu, labda masomo ya juu katika nchi za kigeni na kubidi ujue lugha zaidi ya moja. Pia kuna biashara. Unajifunza lugha nyingine, kwa mfano kuna watu ambao wanaita Kikuyu, Kisapere. Lazima ujifunze lugha nyingine ili uweze kuwasiliana kwa haraka kwa masoko ya biashara. Wakati mwingine inaweza tokana na shughuli za kidini. Na hivyo basi inabidi ujifunze lugha ili kuepa mateso au dhulma za kidini. Pia kuna shughuli za siasa. Unajifunza lugha zaidi ya mbili ili ukihamia kule ama umehama mahali kutokana na vita vya kisiasa, hivyo inakubidi ujue lugha nyingine. Pia wakati mwingine inatokana na majanga ya kitaifa, kwa mfano Sudan Kusini. Hivyo kutokana na kukutana kwa watu wanaozungumza lugha mbalimbali katika harakati za kuhama, inambidi mtu kujua lugha nyingine. Labda pana mafuriko, kulikuwa na njaa, kuna ukame, kuna mlipuko wa volkano. Hivyo inabidi mtu kuwa na uwezo wa kutumia lugha zaidi ya mbili. Tunataka kuangalia istilahi nyingine ambayo ni misimu. Misimu ni semi za muda zinazotumika na watu kisha kutoweka baada ya muda mfupi. Nayo diaglosia ni hali ya kuwa na lugha mbili tofauti zenye majukumu tofauti. Kwa mfano kama ni katika nchi ya Kenya utapata labda kuna Kiswahili na Kiingereza. Kiswahili kitumika kama lugha ya taifa kisha Kiingereza kama lugha ya lugha rasmi. Kisha tuna poliglosia. Poli kumaanisha many, yani mengi. Hivyo ni hali ya kuwa na lugha nyingi katika nchi ili kukidhi majukumu tofauti. Labda shughuli za biashara, za dini, za kirasmi, za kitaifa na kadhalika. Aidha tunaweza kuangazia istilahi ambayo ni kubadili msimbo au kuchanganya msimbo. Hii ni dhana inayotokana katika hali ya uwililugha ambapo wanauwililugha huongea na wana uwililugha wenzao na hivyo basi kutumia malighafi ya lugha zote katika mawasiliano yao. Hivyo kupeana nafasi zaidi ya kujieleza. Hivyo tunaposema kwamba kuchanganya ndimi ni kule kutumia lugha zaidi ya moja katika mawasiliano na hujikita katika sentensi moja. Kwa mfano unaweza sema nimefurahi kufika huko. It's my pleasure. Umeweza kuchanganya msimbo. Na ni kwa sababu gani zinazofanya mtu kuhamisha, yaani kubadilisha msimbo? Kupungukiwa na msamiati, na hivyo inabidi aweze kutumia lugha nyingine ili aweze kufidia ule upungufu. Pia inaweza kuwa ni kwa sababu ana uwezo wa kumudu lugha zaidi ya moja. Hivyo basi ule uwililugha unamfanya aweze kuathiriwa. Ingine ni kutokana na haja ya kutaka kujitambulisha na kundi fulani. Unapotaka kujinasibisha, inabidi basi utumie lugha nyingine. Pia huenda ikawa ni katika shughuli za kujihusisha na lugha inayoonewa fahari. Na wakati mwingine huweza kutokana na sababu ya kutoweza kufafanua dhana fulani. Kwa mfano x-ray. Mwingine huenda hajui neno uyoka na hivyo ikambidi au kumshurutisha kuchanganya ndimi ili aweze kufanikisha mawasiliano.
Pia wakati mwingine ni kuleta usiri ama ufaraga. Labda mlikuwa mnaongea mkiwa hadharani, huenda mkaamua kutumia lugha yenu ya mama ikiwa mnaelewana. Pia ingine ni kutokana na ukosefu wa tafsiri katika baadhi ya istilahi. Kuna maneno mengine hayana tafsiri, kwa mfano mursik haina tukijaribu. Hivyo basi inabidi mtu kutumia ama kuchanganya ndimi, kubadili msimbo au kuchanganya msimbo, code mixing. Kutumia unaweza kuchanganya ndimi kutokana na kule kuonekana ni kama hujajieleza vizuri. Hivyo unaamua kuchanganya ndimi ili uweze kueleza dhana ile kwa kikamilifu. Wakati mwingine huwa ni uwezo wa mada vizuri kuliko katika lugha nyingine. Hivyo inabidi umejieleza kutumia lugha nyingine ndipo uweze kujieleza barabara. Wakati mwingine huwa ni ishara ya kuonyesha umoja na yule unayemzungumzia, hivyo kuonyesha ule uhusiano. Wakati mwingine umesahau neno, hivyo unapata umeweza kujieleza kwa lugha nyingine. Hizo ni baadhi, na wakati mwingine ni kwa haja ya kusisitiza kauli fulani au kuonyesha hisia za mzungumzaji kwa msikilizaji kwa kubadili urasimi katika kauli yako. Kuna viwango vya kubadili msimbo, navyo ni kama kuchanganya au kubadili msimbo kwa kubadili vishikizo kama vile yeah, I see you, you know, ngai, I say. Unatumia kishikizo kama ni msemo unaonukuliwa mara nyingi na watu na hutumiwa katika sauti za mishangao kama vile salale. Na vishikizo hivi huingizwa mahali popote katika sentensi bila kuvunja sheria za kisintaksia. Kwa mfano sasa, kiangai nimechomeka, kuonyesha kwamba yule mtu ameonyesha mshangao. Pia huweza kufanyika katika kubadili msimbo baina ya sentensi katika mipaka ya kishazi. Kwa mfano, huhitaji ufasaha wa hali ya juu katika lugha zote mbili zinazohusika, na ili uweze kufahamu sheria za kisarufi za lugha zote mbili. Pia kiwango kingine ambacho unaweza kubadili msimbo ni ndani ya sentensi. Na ndani ya sentensi tunasema ni kuchanganya msimbo. Hivyo basi pana aina tata zaidi ambapo msimbo hubadilika ndani ya kishazi au sentensi. Na kauli hukamilika kabla ya kuongeza neno, huwa katika mipaka ya neno. Na labda tuangalie katika kuchanganya, kuhamisha ndimi, code switching. Hapa ni kubadilisha mkondo wa mazungumzo kutoka kwa lugha moja hadi nyingine ambapo msemaji ana umilisi wa lugha zaidi ya moja. Na ni kutokana na nini? Baadhi ya hoja ni zile zilizoko katika sababu za kuhamisha kama vile kupungukiwa msamiati, uwililugha, kujitambulisha, kutaka kujieleza, kuleta usiri na ufaraga, ukosefu wa tafsiri katika baadhi ya istilahi. Wakati mwingine ni kutokana na kasumba. Unaonea lugha fulani fahari kuliko nyingine. Ingine huwa ni katika haja ya kujieleza na wakati, kikamilifu na kuelewana. Na wakati mwingine ni kukosa kujua neno ambalo utatumia mwafaka. Hizo ndizo baadhi za sababu zinazochangia kuhamisha kwa ndimi. Na pia kuna istilahi nyingine ambayo huitwa lahaja sanifu. Hii ni lahaja ambayo imekubaliwa kutumika katika shughuli zote rasmi na ambayo imekubaliwa kimatumizi na wasomaji wengi kama chombo cha mawasiliano kwa asasi kama vile elimu, utawala, sayansi. Na kuna utaratibu wa usanifishaji, utakuja kuangalia kwa kina, lakini mwanzo pana kuchagua mojawapo ya lugha au lahaja, kisha unaifanyia marekebisho ya miundo fulani ya kiisimu, Hatua ya tatu unayofanya ni kuendelezwa na kuchukuliwa kwa miundo hiyo kama kaida za kufuatwa katika lugha hiyo. Kisha mwisho kuna kusambazwa kwa miundo hii kupitia uchapishaji wa vitabu hata makamusi ili uweze kuwafikia watu wengi. Aghalabu huelezwa zaidi kupitia maandishi kuliko mazungumzo. Na lugha ya katikati inayozuka katika jamii ili pawe na maelewano kwa kila msemaji. Badala ya kila mtu kuwa na lahaja yake, unapata kwamba tuna lahaja rasmi ili inayowezesha maelewano baina ya wasemaji. Na umuhimu wa lahaja sanifu ni upi? Hurahisisha mawasiliano miongoni mwa wazungumzaji na hivyo kuzuia hali ya kutoelewana. Huweza pia kutumiwa katika maandishi rasmi, katika kutangazia kwenye vyombo vya habari, na huweza pia kutumiwa katika asasi ya elimu kufunzia shuleni. Labda tuangalie tu tena kuhusu pijini ambayo tulikuwa tumesema ni aina ya lugha inayojitokeza panapotokea mtagusano wa watu wanaozungumza lugha tofauti. Na tukasema ni lugha inayobuniwa na kutumiwa kwa mawasiliano baina ya watu ambao wana lugha zao tofauti na hawana lugha moja inayoeleweka. Na hivyo tukaweza kuona kwamba wote ili waweze kuwasiliana kunashurutishwa kujifunza kwa lugha moja ya kati ili kufanikisha shughuli ya mawasiliano. Na hali zinazosababisha kuzuka kwa pijini mara nyingi huwa ni biashara. Pia wakati mwingine huweza ni kuweko kwa watu wanaozungumza lugha tofauti na lazima wawasiliane kwa sababu binadamu si visiwa, wana haja ya kutaka kuwasiliana na hivyo hubidi waweze kuwasiliana na hivyo kunazuka pijini. Na tukaona kwamba pijini haina wazungumzaji asilia na hivyo haitambulishi watu kijamii. Na tukaona kwamba msamiati hutoka kwa lugha zote zinazojumuika. Na pia tukaona hazina orthografia wala fasihi. Hivyo ni kusema kwamba hakuna maandishi kwa sababu ya matumizi mengi kuhitilafiana. Haijaweza kufanyiwa harakati za kusanifisha. Pia pana uradidi katika muundo wake kwa sababu huwezi kujieleza, inabidi umejirudia rudia. Pia kuna utumiaji wa ishara ili kujaliza mawasiliano katika lugha hii kama nilivyofika kusema. Pia kuna mkururo wa vitenzi, aidha kuna fonolojia sahili. Inaeleweka tu kwa ni kusema kwamba sentensi chache zenye kivumishi na kitenzi na zisizo na utata wa kimatamshi wala kimpangilio, kwa sababu wanataka kufanikisha mawasiliano. Hiyo ndio haja kubwa. Na huwa na sarufi rahisi ili kuepuka mfumo tata wa kimofolojia. Pana sentensi rahisi kama tulivyofika kusema ambazo ni sahili. Pia kuna kuwepo kwa upatanisho wa kisarufi kati ya kiima na kiarifu. Baadhi ya pijini zilizojulikana duniani ni kama Kisetla, kuna Kiasmara, nadhani ilitumika Eritrea, pia kuna Kikamerun. Tofauti na pijini kuna Krioli ambayo tulisema ni pijini iliyokomaa na sasa ina wazungumzaji asilia, hivyo inaweza kutumiwa kama utambulisho, na huwa ni ishara ya utambulisho wa wazungumzaji. Huwa na wazungumzaji wengi, huchukuliwa kama lugha nyinginezo, maana inajikita kisajili na kimsamiati kwa upana. Na pia kuna muundo wake huimarishwa na kuwa changamano, na ni lugha ya kwanza kwa watu fulani ambao wamekulia katika mazingira ya kipijini hiyo. Kufikia hapo tunaweza kuona kwamba tumeshughulikia baadhi ya istilahi muhimu za lugha.
Alafu utaniambia huku umekalisha mtoto chini ukimfunza. Mwisho kabisa tuna sajili ambayo ni matumizi ya lugha katika muktadha wake. Katika masomo yafuatayo tutaweza kuangalia sajili tofauti tofauti. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.